Tuelekee Murang'a sasa ambapo kamishna wa kaunti hiyo anatoa taarifa kuhusu miradi mbalimbali ukiwemo ule wa elimu ya dijitali. Victor Kinuthia yuko huko anaungana nasi hivi sasa. Victor, tueleze kamishna wa kaunti anasemaje kuhusiana na miradi hiyo?
Naam, shukran na kupata vizuri, na kama ulivyosema niko katika nje ya ofisi za kamishna wa Murang'a ambapo hivi leo asubuhi waliweza kukutana na kamati ambayo inaangalia miradi mbalimbali ya serikali kuu, na bila kupoteza wakati ningependa tuzungumze na yeye ndiye atuelezee ni yapi ambayo wameweza kujadili katika mkutano huo. Anza kwa majina yako, alafu tuelezee mkutano ulikuwa wa nini.
Asante sana. Mimi naitwa Bare na mkutano ya leo ilikuwa ya County Development Implementation and Coordination Committee ya Murang'a. Tulizungumzia maendeleo, miradi ya maendeleo katika hii county yanayohusiana na maji, barabara, umeme na zile DLP program, Digital Literacy Program ya primary schools. Kuna maneno yalikuwa yanahusika na challenges yalikuwa yanahusika na hizo miradi, tumezungumzia na zingine tumesuluhisha, ingine hatujaweza kusuluhisha. Zile tumesuluhisha zitafanya mradi uendelee na uishe kwa wakati na mpango uliopangwa hapo mbeleni. Lakini kuna mambo yanahusiana na hiyo hizo miradi ambazo itatubidi tutembelee. Tarehe 25 tutaenda Ithanga Water Project, tutaenda DLP project, tutaenda Bombo Makuyu Road ili kuangalia tatizo hasa hapo mashinani iko wapi. Mengi tumetatua, machache hatujatatua. Ile tunaweza tumetatua na tutafuatilia iweze kutekelezwa. Hizi miradi ni za kusaidia wananchi. Saa ingine wananchi wenyewe ndio wanaishika koo ili isiendelee. Ombi letu kama kamati ni kuomba wananchi, hii miradi ambayo inakusaidia kukuletea lami, kukuletea maji, kukuletea umeme, si jambo la busara kutafuta sababu yote ya kuidhuru ili mradi tu isiendelee. Haitatusaidia, itachelewesha miradi na imechelewesha miradi, na hiyo ni gharama kwa serikali ambayo italipwa na mwananchi. Kwa hivyo wananchi wasaidie mahali panaweza, kwa sababu lazima serikali kabla haijaanza project yoyote au mradi yoyote, tunafanya feasibility study. Tunaangalia mambo ya NEMA, itadhuru mwananchi namna gani, itamfaidi namna gani. Hayo yote yameshughulikiwa. Mtu anaamuka tu anasema hapa mimi sijaridhika. Ni ngumu kuridhisha wote, lakini miradi ni ya kufaidi wote. Tukubaliane kama wananchi wa Murang'a, miradi yoyote serikali imetupatia tupokee kwa moyo mkono sawa sawa na moyo mkunjufu, ili itusaidie leo na isaidie vizazi vijavyo. Kuna mradi moja ina faini kwa sababu contractor yuko na haiwezi kuendelea ya milioni 80. Milioni 80 ni pesa nyingi sana. Watu wachache ndio wamesimamisha. Ni hasara kwake anayesimamisha kwa sababu angefaidika yeye mwenyewe, na ni hasara kwa wananchi kwa sababu hawapati hiyo huduma, na ni hasara kwa serikali kwa sababu ya gharama nyingi, ni hasara kwa ile contractor anayefanya kazi kwa sababu amechukua muda zaidi kuliko angechukua. Kwa hivyo kama wananchi wa Murang'a tukubali miradi tunayopewa, tusilete tu hoja ambayo haiwezi kutusaidia na haiwezi kusaidia Murang'a County. Ya pili, jana tulianzisha kufundisha registration officers na registration assistants wa ile huduma namba ambayo tunataka kuanzisha kuandikisha watu tarehe 2. Hii training yetu imeanza jana na inaisha tarehe Jumapili tarehe 24, siku 5. Baada ya hapo tarehe 2 April tutaenda kwa sublocation kuandikisha watu huduma namba. Ndio tunawaambia watu wakamate huduma namba ndio wapate huduma bora. Kuanzia tarehe 2 itafanyika kwa sublocation yako, kwa kijiji yako, kwa ofisi yako, kwa shule yako, kwa hospitali yako. Uwe tayari kuandikishwa Ili tuweze kupeleka Kenya mbele na tuweze kupeleka Murang'a mbele.
Naam, asante. Na labda mwisho ningependa tuzungumze na msimamizi wa kampuni ambayo inasambazia wenyeji stima Kenya Power, ndio atuelezee labda ni miradi ipi mko nayo hapa Murang'a. Nitakusaidia kushika.
Asante sana, jina yangu ni Harrison Kamau. Kwa sasa tuko na miradi kadhaa ambayo inafadhiwa na serikali kuu. Tuko na zaidi ya transformer 500 ambayo tunafanya last mile. Hiyo ni kumaanisha wale wakaaji wote ambao wako kwa hiyo transformer wanawekewa stima. Na pia tuko na miradi ingine ya street lighting ambayo tumeweka kwa town mingi around Murang'a, na hii tunatarajia itasaidia in growing the economy to a 24-hour economy na pia in the security issues. Ile kitu ningependa kuomba wananchi watusaidie, kuna challenges mingi sana zinazohusika na vandalism ya hiyo mataa ya hizo waya ambazo tunawekea watu, so tungependa kuwaarifu ya kwamba hiyo miradi ni yao, watusaidie kuichunga, na kama kuna kitu ambayo wanaona inaendelea ambayo haihusiki na vile inafaa hiyo mradi ifanyike, wakuje kwa ofisi zetu ama waripoti kwa kitu yote ya police station na hatua itachukuliwa. Asante.
Naam, shukran. Hao ndio mambo ambayo kamati hii ya maendeleo ya serikali kuu ya kaunti ya Murang'a wameweza kujadili katika mkutano wao leo, na umeweza kusikia ya kwamba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti wako na mengi ambayo wanatarajia kufanyia wananchi ama wenyeji wa hapa jimbo la Murang'a. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.